Mfuatiliaji wa SNADAREAL- Tv, uhali gani? Leo hii tuko hapa halmashauri ya manispaa ya Singida mkoani Singida, ambapo kwa leo tuko shule ya msingi Mahambe iliyopo kata ya Kindai. Zoezi lililopo mbele yetu ni diwani wa kata ya Kindai Omari Kinyeto. Leo hii anakabidhi vifaa vya michezo kwa timu 8 kuelekea Mheshimiwa Kinyeto Cup 2025 ambao inatarajiwa kurindima kuanzia tarehe 16 Juni 2025. Kazi yetu ni kukuhabarisha kila kinachojiri. Mimi ni John Hassan, SNADAREAL- TV, Singida.
Nikaona basi angalau yeye ahadi tuitimize, tuwaleteni jezi seti 8 na mipira 8. Simenielewa eh? Ili kila mshiriki apate mpira mmoja na jezi seti moja. Ili angalau sasa mkishiriki kwenye yale mashindano, yani mtakuwa na mimi mmenifanya nini? Yani nimesema sasa jamani, mitano tena imeisha, si ndio? Sisi tunaomba tuseme mitano imefanya nini? Imeisha. Sasa kama imeisha, na mimi sasa siniishe tu vizuri, na mimi nisema yeye mheshimiwa amemaliza, si ndio jamani? Sasa mniage kwa kucheza michezo na mimi nifurahi, sawa eh? Kwa hiyo nikachukua nafasi hiyo, lakini pia nikasema naondokaje? Nikasema sasa nisiondoke kwa sababu tunapokwenda sasa hivi jeshi kubwa, sawa eh? CCM ni jeshi, alafu mnasemaga vijana ni shumata, si ndio? Sasa nikasema na hawa vijana na wenyewe sasa ili waweze kulinda kura vizuri za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi sisi Kindai tuhakikishe kura za Mama Samia tunazilinda kwa nguvu, kwa hali ya mali, tuwe na sare zetu za Chama cha Mapinduzi. Sasa nikasema vijana wetu wa Green Guard 22 wote wavae sare za Chama cha Mapinduzi na wahakikishe kura zinafanya nini? Zinalindwa. Sasa unapotaka kulinda kura lazima uhakikishe uwe smart afu mkakamavu. Sawa bwana? Kwa hiyo nikasema na mimi nisiondoke bila kuona kwamba hawa vijana sasa watalinda hizi kura za Mheshimiwa Rais vizuri. Tukasema basi tuwashonee compact, tutatoa seti ngapi? 22, kuhakikisha katika Green Guard wetu wote watakuwa wamevaa sare za kijani. Sawa jamani? Sasa tukasema ili walinde vizuri kura zetu basi tuwe katika hali smart. Kwa hiyo na wenyewe siku ya leo basi tukasema na sisi siku ya leo tena tuwapongezeni, tutawakabidhi na wenyewe Green Guard sare zao kama mnavyoziona hizo hapo. Kwa hiyo wakati sasa umefika mwafaka na mimi niseme nizitoe. Kwa hiyo hilo, lakini niwaambieni tu tunavyoyafanya haya ni kwa mapenzi ya Chama cha Mapinduzi. Sawa eh? Sio kwamba unafanya haya kwamba una uwezo mkubwa hapa. Sawa, unaweza kuwa na uwezo alafu unaweza usitoe, si ndio jamani? Sasa mimi haya nimejibana bana tu kidogo nikasema aka kakitumbua jamani, tukipataga tunagawana kidogo. Mimi nasema niwaambie kwa kweli. Siku zingine watu tunaokota kota kule manispaa. Sasa tukipata na mimi naona nadunduliza kwenye kile kibubu cha. Nyie si mnasema mna ile mikopo nini? Kausha damu. Sasa na mimi ninaye kausha damu kwa unaona naiweka. Nikasema ikifika mwisho wa mwaka tunamaliza ile miaka mitano na mimi naenda kuchungulia kule kausha damu kuna mzigo kule, nikaona kumbe mzigo unatosha. Kwa hiyo nikaona bora na mimi niwarudishie kidogo ili angalau na nyinyi mfanye nini? Muweze kupata na hichi kakeki kadogo. Kwa hiyo mkiondoka hapa, yani muondoke na kwamba dhana ya kwamba sisi mimi nimetoa. Sio kama nimetoa sasa mheshimiwa anamaliza muda wake huyu anaanza kututengeneza, hapana. Naomba tu muelewe. Sawa eh? Kila mtu ana staili ya kuondoka, sawa eh? Kwa hiyo na mimi nikasema niondoke na staili hiyo, si ndio? Kwa hiyo nimeona niondoke kwa hivi, lakini pia niache alama. Lakini kwa sababu hii nafasi ya udiwani sijui kwa kipindi kingine cha miaka mitano, hii anapanga Mungu. Sawa jamani eh? Hii itapanga Mungu, lakini pia na chama changu. Sababu chama ndio kina ridhaa ya kuteua nani anafaa kugombea kwa miaka mitano mingine. Kwa hiyo mimi naombeni niwaambieni kwamba hili nililofanya ni kwa sababu tumeshirikiana nyinyi kwa kipindi cha miaka mitano mizuri. Kwa hiyo mashindano kama mnavyoona ratiba ile pale, lakini tutategemea tutoe zawadi ambaye na nyinyi mtaona kwamba yani ni kumbukumbu yenu ya kwamba tutatoa zawadi. Maana mkichukua mbuzi si mnamla tu anaisha na mifupa mnaitupa huko. Sasa sitakuwa hamna zawadi ambayo mnaikumbuka sasa tulikula tu mbuzi, si ndio? Lakini mkiona zawadi usema mitano tena Mama Samia. Diwani alikuwa amemaliza miaka yake mitano alituachia zawadi, sawa eh? Kwa hiyo tutaandaa zawadi ambayo itakuwa ina ukumbusho, mtakuwa inaonekana hata nyinyi mkienda sasa klabu yetu ilipataga zawadi, sawa jamani eh?
Lakini pia SNADAREAL- TV ikiwa powered by Tecno Tanzania, wenye huduma bora kabisa za simu nchini Tanzania.
Lakini sasa hivi wana toleo jipya la simu ni Camon 40 ambalo lina sifa kede kede. Sifa ya kwanza, simu hii inaweza kutranslate lugha mbalimbali. Ukiwa wewe ni mfanyabiashara unaweza ukaitumia Tecno Camon 40 kwa ajili ya translation. Lakini pia tuko powered by Sangawe Glass and Aluminium, wao wanapatikana mkoani Singida mkabala na jengo la CCM, bila kuwasahau Royal Village Hotel, wao wako nchini Tanzania, mkoa wa Dodoma, Singida, Dar es Salaam na Morogoro. Wao huduma zao ni bora kabisa. Asante. John Hassan, SNADAREAL- Tv.